To my channel. And also press this bell icon.
Mnyama Simba ni kama anajiweka sasa mahala pazuri mara baada ya Young Africans kudondosha alama. Simba wanafurahia hiki ambacho kinaendelea. Kiwango ama viwango vya performance vya wachezaji wa Young Africans, ni kweli kinachozungumzwa kwamba Young Africans imeshuka kiwango chini ya kocha Pedro? Bana Mnandi, upo vizuri ustaz?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia pumzi, kutuweka salama katika mfungo huu wa Ramadhani mtukufu, lakini pia upande wa pili wenzetu Kwaresma, wote tumefunga kipindi hiki kwa mwezi huu kwa pamoja, tumekutana yani kwenye mfungo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi naamini binafsi kwenye football tumeona watani zetu huwa wanachukua ubingwa, wanaweka mabango barabarani, lakini msimu huu wataweka mabango ya maandamano. Sio mabango ya ubingwa tena, watafunga mabango ya maandamano kila kona ya barabara.
Ukiwa unamaanisha nini?
Hawana timu. Zile mbinu zao zote walizokuwa wanazitumia zimeshajulikana. Hasa msimu huu sio nje ya mamlaka ya mpira tu, waende kwenye mamlaka nyingine wanazozijua wao zote, lakini msimu huu bingwa hawatopata.
Mnandi, tumulike, umesema mtani hivi sasa hana timu. Nini ambacho kinakutumainisha kwamba Young Africans msimu huu hana timu?
Hana timu kwa sababu moja tu. Angalia performance ya kikosi chake kwenye michezo mikubwa, angalia performance yake kwenye michezo midogo, unapata majibu kwamba nyuma mwiko huwa anashinda kwa nguvu ya ziada, lakini sio kwa uwezo wa mpira uwanjani. Angekuwa anashinda kwa uwezo wa mpira uwanjani, angekuwa anapambana kila timu anayokutana naye. Amecheza dhidi ya Simba, New Amaan Zanzibar, akikimbia Benjamin Mkapa akiamini kwamba kule ni sehemu muhimu ya kupata matokeo. Mwisho wa siku yeye ndo wa kwanza kwenye lile gereza, amevunja geti, amekimbia, amewaacha wafungwa. Sasa mfungwa amekuwa nani? Mwisho wa picha pale alipokataa kaletwa tena Benjamin Mkapa. Pale pale kaanza vitimbwi, hataki kuingia vyumbani, akamwambia kwenye pichi utakanyaga tu. Kakanyaga kwenye pichi. Amepaki basi. Mimi mechi ya jana haikuwa tofauti. Mechi ya nyuma mwiko na Tanzania Prison iliyopigwa pale Dodoma. Kwa hiyo jana wao nyuma mwiko walikuwa Tanzania Prison.
Tuangalie viwango vya mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans. Tuanze na Pedro Pacome Zouzoua ambaye alikuwa ni tegemeo kubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Hivi sasa naye anaonekana ni kama hali dhoofu, hali ni mbaya. Ni kweli Pacome Zouzoua na yeye pia kuna namna majeraha yamemuondolea ile performance yake ambayo inajulikana.
Kwanza mimi niwaombe tu watani zangu, yule mchezaji hawataki kumtumia kwa kipindi hiki chote mpaka hakikisha amekaa sawa kwenye majeraha yake. Lakini jana walimforce kucheza, lakini unamuona kabisa hakuwa fit. Hata asilimia 50 hajafikisha kwenye kuwa fit, lakini wamemforce ili acheze kwenye ule mchezo kwa sababu ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao walikuwa wanahitaji pointi tatu za jasho na damu. Yaani kifo tu kilikuwa kina namna, kwa sababu unamuona Pacome akipoteza mpira hata jinsi ya kufuata imekuwa shida. Mtu akitia mguu unamuona anatoa mguu wake, maana anaonyesha kabisa bado hayuko fiti. Anajua kwamba muda wote anaweza kanitonesha kwenye majeraha yangu. Sasa kwa nini mnamforce mchezaji ambaye hayuko fiti? Na kati bado kuna wachezaji mmewaingiza kwenye dirisha hili dogo. Kwa nini msiendelee kuwatumia hao? Si mna kina Dipu wapo, si mna kina Buba wapo, waendelee kuwatumia hao. Kwa nini mumforce mtu ambaye yuko kwenye majeraha ili kuonyesha kwamba ameshaishiwa? Yule ndio mchezaji tegemezi alobaki. Kumuondoa Aziz Ki kaondoka, Khalid Aucho kaondoka, maana tegemezi alobaki ni Pacome. Asipokuwepo Pacome timu inaonekana iko dhaifu real. Mbona hakufosiwa kwenye mechi nyingine za kucheza? Hakucheza dhidi ya Simba, hakucheza dhidi ya Tanzania Prison, hatukumuona, lakini hakucheza hata dhidi ya Namungo. Kwa nini mnamforce kwenye mechi hizi? Kwa nini msimuache? Mbona mlishinda goli 6 dhidi ya JKT? Tulimuona Pacome? So alishinda pale goli 5, unasema goli 6, sio shinda 5 bila. Na clean sheet juu. Alikuwa Pacome? Sasa alikuwa jukwani kule. Kwa nini kafosiwa jana dhidi ya Azam? Maana yake umeona kwamba huu mchezo ndio kama jasho na damu. Tukikosa alama hapa inawezekana watani zetu wakatukaribia. Na kweli tu Mwenyezi Mungu huwezi kumzuia wewe. Utafanya yako lakini watu watachukua kile kinachostahili. Lakini mimi binafsi jana lawama zangu zote zinaenda kwa kocha wa Azam, Florent Ibenge. Ibenge amezingua sana. Jana amezingua sana sana. Amecheza na sisi amefunga booster. Fanya sabu zote, lakini jana akafanya sabu hii mpaka mechi inaisha. Sasa tujiulize, huyo mtu alikuwa anataka alama tatu au alikuwa anataka ile sare?
Sawa. Young Africans wachezaji wao tumemgusia Pacome Peodoh Zouzoua. Allan Okello licha ya jana kupiga shoot off target moja, lakini inaonekana hivi sasa pia bado ni kizungumkuti. Performance yake si ile ambayo watu walikuwa wanahitaji kuiona. Young Africans wanapaswa wote wachezaji kwa ujumla ni kama hawapo fiti kwa namna ambavyo kiperformance.
Nimeshakwambia timu hawana. Yaani wana kikundi tu cha masela, wakukutane sehemu wanywe kahawa basi, lakini timu ya mpira sasa hivi hawana. Kwa sababu sisi tulikuwa tumewastukia mipango yao. Tukajiuliza msimu uliopita kwa nini wamefanya maandamano kwa ajili ya dabi dhidi ya Simba. Sasa msimu huu sio kufanya maandamano mechi isichezwe. Kama nilivyokuambia wataweka mabango barabarani ya maandamano. Kwa sababu wameshaanza jana. Hii mipango ya mtani anatengenezewa ubingwa. Mtani umemwacha alama ngapi?
Kabla mchezo wa jana ulimwacha alama 8. Pamoja mtani ana kipolo, si mpaka ashinde. Watu tunashika tulichokuwa nacho, huwezi kupiga hesabu ya kesho wakati wa kesho hujafika. Unavunia kile ulichokuwa nacho, wanaanza kulalamika. Sasa ukiacha mchezo wa jana umeisha, si washapunguza gepu. Sawa? Alama 8 ukiziondoa zile mbili zinabaki alama 6. Sasa alama 6 ndogo. Yaani mtu afungwe michezo miwili ndio akufikie ndogo. Kwa hiyo binafsi bado wana nafasi ya kuwa mabingwa, lakini wana wasiwasi kwamba inawezekana wasiwe mabingwa kwa sababu wanajua mipango yao wanaitumia kwenda kuwa mabingwa, sio kwenye pichi, ni nje ya pichi. Jana ulimuona kwanza wale waamuzi hasa washika vibendera, hasa yule line 2. Line 2 mimi ndo alitegemea awe man of the match jana. Ile tuzo itakuwa kabidhiwe yule. Alikuwa 100% jana. Na naamini kwenye ligi hii waamuzi hao kina mama wanafaa kupewa mechi hizi zote. Kuanzia washika vibendera mpaka kati mpaka wakiba. Wanaume saizi wabaki wakauze magenge tu. Wanaharibu mpira. Umeona mwanamama alivyosimama? Sasa kama wanamama wote wako vile, kama unawakabidhi mechi inategemea nini? Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi hawa waamuzi wa kiume hawa wakauze magenge majumbani kwao. Hawa kina mama ndio wapewe kipenga. Wanaonekana wanafanya kazi kiweledi. Wao wamesomea sheria 17, wengine wamesomea sheria 7 tu. 10 wanazisia mfukoni kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kwa hiyo kina mama wanastahili sasa hivi kupewa kipenga kuchezesha. Hawa wengine wabaki nyumbani tu. Tuwe nao mtaani huku. Washashindwa kazi ya mpira.
Kocha Pedro anaonekana kufanya vizuri kwenye mechi ndogo, lakini kwenye mechi kubwa imeonekana mbinu zake ni kama zinafika ukingoni. Kocha Pedro naye ni miongoni mwa tatizo la Young Africans.
Sudi Abdalla aliwahi kusema sawa kwamba ligi haina intensity, kumbe sio kweli. Kwamba ligi haina ushindani sio kweli. Kwamba timu yake inapocheza na hivyo timu nyingine haipati ushindani kwa sababu wana mipango nje ya panzia. Yule alisema ukweli akaondoka. Akaonekana mnafiki na nini akaondoka, kwamba kaikashifu ligi. Hajaikashifu ligi. Amekashifu timu anaifundisha alivyoenda kwenye mechi za Champions League, moto aliokutana nao kule ndio uliomsababisha azungumze yale maneno. Angepata ushindano sahihi kwenye ligi yake, hata kule angepambana na angefanikiwa. Lakini huko anakutana na mibuyu na mikorosho anajifungia tu. Lakini wakienda kule anakutana kisiki cha mpingo. Una shoka yako ya kukata migombo utakata mpingo. Dakika 2 tu ina mapengo. Kama mzee wa miaka 1000. Sasa mwisho wa picha mtu lazima aseme ukweli. Kwa hiyo alisema ukweli kwamba ligi haina ushindani, sio kweli kwamba timu yake haina ushindani kwenye hivyo vilabu anavyokutana navyo. Ila alizunguka mbuyu. Majibu ndio haya hapa sasa hivi. Wanakuambia kwamba kocha Pedro sio kocha. Kocha nani sasa?
Mbinu zake kwenye mechi kubwa zinashinda kungamua mechi.
Mechi kubwa ipi? Zote mechi kubwa.
Dhidi ya Simba imeonekana hali kuwa ngumu, dhidi ya Namungo, Tanzania Prisons na jana na Azam FC inaonekana kama wachezaji mbinu za kocha zote zinafika ukingoni. Timu inapoingia kukaza kwelikweli na Young Africans imekuwa ngumu kupata matokeo yake.
Ni kweli inakuwa ngumu kupata matokeo kwa sababu washazoea kupata matokeo nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja bado hawana kikosi bora cha kushindana, na ndio maana walivyotamba sisi kimataifa tulivyoanza kustruggle tunakosa matokeo, wakasema kwamba wao ndio watakuwa kuonyesha umwamba kwenye mashindano ya kimataifa. Na sisi tukasema haina baya, kwa sababu nyinyi ndio wakongwe, mmechukua kombe hili mara nyingi hapa nyumbani, mnatakiwa mtuonyeshe sasa hivi kwamba na nyinyi wakubwa, kwa sababu sisi ambao tulikuwa underground ambao nyinyi mnasema tumefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na ligi tumepandisha thamani ikafika mpaka nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Lakini sio kwamba kweli tulikuwa na ligi bora. Hatuna ligi bora, ila Simba ndio amesababisha ligi ionekane kuwa bora. Mwisho wa picha tumeonyesha msimu huu kwa mara ya kwanza timu 4 zimeingia makundi kwa mara ya kwanza toka ligi yetu ianzishwe, toka mashindano ya kimataifa yaanzishwe, kwa mara ya kwanza tumeingiza timu 4 kwenye hatua ya makundi, lakini timu zote zimeondoka kwenye mashindano. Kwa sababu gani? Mwamba wa kusimamia haya mashindano ni Simba ameondoka. Msimu uliopita timu zilikuwa 4 pamoja makundi zilitumbukia timu 2, lakini timu 4 tatu zote zimefanyaje? Zimeondoka. Simba amequalify, ameenda mpaka finali. Hao wengine ambao walijisifia wakubwa Champions League wote wakaondoka. Mmoja kaondoka mapema, mmoja kaondoka kwenye hatua ya makundi. Lakini tumedhihirisha msimu Simba kuondoka kwenye mashindano na wengine wote wameondoka na maji. Manake mwenye mashindano yake ya kimataifa kwa hapa Tanzania ni Simba Sports. Ila ukizungumza ukweli hawataki, watabaki na kupinga, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Na ndio maana mpaka msimu huu tunaona ligi yetu inaonekana haina ushindani kutokana wanaokutana nao vibonde wanapiga kwa sababu ya mipango mingi ya Tanzania Prison ya kuingia kwenye huo mfumo. Na ndio maana kafungwa kigoli kimoja cha kutoa sadaka golikipa Musa Mbisa alitoa sadaka ile. Lakini ile mechi game plan ya Tanzania Prison ilikuwa imewini. Walikuwa wanaondoka na alama 1, nyuma mwiko mpaka sasa tunazungumza kashapoteza alama 4. Kwa hiyo katika zile 6 ilikuwa bado inabaki alama ngapi?
Sawa, Mnandi umezungumza vizuri. Yanga waendelee kumtegemea Pacome kwamba ataendelea kufanya makubwa Young Africans ama jahazi tayari limeshazama?
Shughuli yake imeshaisha, yule kashakuwa maji ya jioni. Unajua siku zote mtu ukishauona umepata danger ukiwa uzeeni, usitegemee kwamba wewe utarudi tena hapa. Lakini ukiwa mchanga pale patajificha na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo ukishakuwa uzeeni maana maisha yameshakwisha. Mtu ana miaka 80 wewe unategemea atakusaidia kesho yule. Yule kashawasaidia pale walipofika.
Anafikisha 80.
Ana 80 yule. Yule Max, yule na Max wote wa miaka 80.
Pacome Zouzoua.
Kwani muone Max anazurura tu uwanjani? Hebu muangalie kwanza ngozi yake ya shingo hiyo, umeona na usoni inavyojikunja. Wewe mtu mzee ukimwangalia tu unajua. Hivi Max utamfananisha na Dube? Max utamfananisha na Damalo mcheza rafu alopewa uraia hapa Tanzania? Unaweza kumfananisha umri sawa? Yule kashazeeka, wakongwe pale washabaki wawili Max na nani? Na Pacome. Na huyo Max muda wowote naye akiguswa sehemu Naye tayari asante kwa kushiriki. Kwa hiyo nyuma mwiko watapata shida sana. Yaani sana watapata shida msimu. Ndio maana niwaambia wajiandae kisaikolojia mapema, wasianze kulalamikia waamuzi. Unaambiwa aloua kwa upanga na yeye atakufa kwa upanga. Alikiswaswa haku. Kisasi kinaanza kulipa mapema. Waliwadhulumu Namungo, wamemdhulumu Simba kule wanakopaita Guantanamo, lile sio gereza. Gereza lina milango zaidi ya 40. Unasema gereza, gereza litakuwa Meja Isamuhyo. Kwa hiyo watulie. Si mechi yetu ndio, si ndio wenyeji. Mechi ya pili si wenyeji sisi. Sisi sio kwa Mkapa. Pale Meja Jenerali Tuwaone wale watu wao usiku watakuja pale kuja kulinda.
Isamuhyo. Sawa.
Pale hakuna store pale. Ule ni uwanja wa mpira. Muda ukifika utaleta timu utacheza mpira.
Walionyesha performance nzuri. Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Peodoh Zouzoua walipokelewa kama wafalme Young Africans, lakini hivi sasa Yanga wanapaswa kujenga maisha badala, anazungumzia maisha bila Pacome Zouzoua, lakini pia bila Maxi Mpia Nzengeli. Ina maana wanatakiwa kujijenga kisaikolojia na wachezaji hao.
Ndo maana yake, kwa sababu wao binafsi daraja lao la kusajili wachezaji lazima wamulike Simba Sports ndipo walete wachezaji. Lakini Simba wamewafanyia unyama kwenye dirisha dogo la usajili. Wameleta wachezaji ambao hawakuwafikiria kwenye vichwa vyao kama watakuja na watakuja kufanya yale waliokuja. Wachambuzi wao wakulishwa futari, kwa kipindi hiki cha Ramadhani huwa wanalishwa futari. Wameongea mengi sana kwa wachezaji wa Simba waliokuja dirisha dogo. Mwisho wa siku wanawajibu kwenye pitch. Unamuona Ino amekazungumzwa, unamuona Aisee Oura ambaye mimi namwambia ni mkulia wa kwanza kaacha kuuza mayai anacheza mpira, yule anafaa kupewa uraia. Yule kule kapotea kwake, yule Musoma, yule ni Mtanzania kabisa. Kwa hiyo yule ndo anastahili kupewa uraia. Unamuona kazi anafanya, lakini kuna mchambuzi alisema yule kama miezi 7 hajacheza, maana hatatusaidia chochote. Mwamba unamuona anapiga dalizi anarudisha, afu anamwambia nani hadi ya uchu ulitoka nyuma mwiko na kuonyesha mimi nacheza mpira, nimejifunza mpira, afu anatoa pasi mtu kasimama tu. Yule ndo Aisee Oura mimi namuita mwamba kabisa. Kwa hiyo Simba wamesajili wachezaji kuonyesha kwamba hatuna maana kwamba sisi tukisajili nyinyi mmulike mkachukue. Okelo unamuona yule. Yule kamulikwa na Simba Sports. Lakini wakaikiwa ngumu na Vipers tukaachana naye, wakaenda wao wakachukua kalipa zaidi ya milioni 700. Lakini yule pale milioni 700 haijalipa, ana goli moja mpaka sasa hivi la kuweka kwenye maji ile penalty.
Na wanamlipa kwamba sio yule wanaomfahamu.
Piga penalty. Sasa wanamtaka yupi? Yule akitoka pale
Anasema yule ni photocopy OG, sio wamemwacha kule Vipers.
Kwani Chama waliomchukua mpaka wakaacha msiba wa Manji, Chama alikuwa chama gani? Sio huyu. Chama si walifunika msiba wa Manji. Wamevaa na vijola mtaani wanatembea wanasherekea kumtambulisha Chama, lakini Chama alipewa thank you. Chama sio karudi nyumbani. Sasa Chama yule sio yule kutoka nyuma mwiko. Si yule hapa anaibeba Simba. Anatoa assist kali, watu wanaweka kambani. Hawa wanachukua alama tatu pale nchini Air, pale wapi? Singida kwenye uwanja wa Airtel, watu wanachukua alama tatu, wanatoka hapo wanaelekea Arusha. Kwa hiyo manake Chama amerudi. Lakini kule alienda kuzurula tu, kaenda kuchukua pension, lakini kazi yule atafanya Simba. Kama unavyoona mtoto Kibabage. Huko kote alikuwa anazurula tu, anaokota machupa, lakini mpira anacheza Simba Sports. Yaani ndio akaniambia kwamba ndo first anaanza kucheza Kibabage. Kumbe kashapita vilabu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba nyuma mwiko sio timu ya mpira. Nyuma mwiko walikuwa makuli kubeba wazee wetu kupata uhuru wa nchi hii. Ila wengi hawajui tu, ile sio timu ya kuipenda. Na ndio maana napenda sana kutumia nje ya masuala ya mpira ili kupata haki. Na kati mpira kuna madaraja yake unaweza kupata haki. Wakishindwa huko wanaenda nje ya mamlaka ya mpira wakapata haki. Hasa msimu huu sio nje ya mamlaka ya mpira tu. Waende kwenye mamlaka nyingine wanazozijua wao zote, lakini msimu huu bingwa hawatopata.
Shukrani sana Mnandi.
Asante, tukutane wakati mwingine.